Tumepata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye anawakilisha kundi la vijana kutoka Zanzibari, Muhsin Ussi amefika Bujepa Media. Tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuelekea kwa maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mneki, habari yako?
Salama tu.
Kwanza nakupongeza, karibu sana Mwanza.
Asante, nashukuru.
Umeionaje Mwanza?
Mwanza ni nzuri kwa sababu maendeleo makubwa yaliyofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi yamefanya Mwanza iendelee kuwa miongoni mwa majiji bora zaidi Tanzania.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Muhsin Ussi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa ambaye anawakilisha kundi la vijana Tanzania,
Mm. Mm. Mm.
na kwa asili kabisa anatokea Zanzibar.
Ni faida gani haswa ambayo vijana wanaipata ya maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi miaka 48?
Kwanza kuna kitu hapa nataka nikikumbushe kwa watu.
Ndio.
Kabla kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, vyama vikuu vilivyoungana kilikuwa ni chama cha TANU ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, na Zanzibar kilikuwa chama cha ASP, Afro Shirazi Party, kilichokuwa kiliasisiwa na mwenyekiti wake Mzee Sheikh Abeid Amani Karume.
Mm.
Kwa hiyo vyama hivi viliunganishwa kwa sababu vilikuwa vina malengo yenye kufanana ya kuhakikisha ya kwamba vinatetea haki za watu.
Mm.
Vyama hivi vimekuja kwa sababu vilikuwa vimeshiriki kwa ukamilifu kabisa katika kutetea uhuru wa wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo vina historia yenye kufanana. Tukizungumzia nafasi ya vijana katika Chama cha Mapinduzi, tunanufaikaje miaka hii 48? Kwanza nikipongeze chama chetu cha Mapinduzi kwa sasa kikiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa asilimia kubwa chama chetu kimewapa fursa vijana, hasa vijana wa Tanzania, kushiriki moja kwa moja katika maendeleo ya nchi yetu. Chama chochote cha kisiasa huwa kinalenga kushika dola, na katika kuhakikisha dola inashikwa kwenye nchi yetu, chama chetu kimeona ya kwamba Watanzania wengi ni vijana. Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania ni vijana, yani miaka 40 kushuka chini.
Ndio.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa sehemu kubwa ya kuhakikisha vijana wenyewe wanakuwa sehemu ya uongozi kwenye taifa lao. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama vijana wa chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa zaidi, Chama cha Mapinduzi kimewapa fursa vijana kushiriki katika maamuzi ndani ya chama chetu na nje ya chama chetu. Wewe ni shahidi, mimi hapa unazungumza ni mjumbe wa NEC, lakini ni kijana. Kijana ambaye naingia kwenye kikao kikubwa cha maamuzi makubwa ya chama chetu. Na maamuzi ya chama yanayotokana na NEC ni maamuzi ambao yanakwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimetupa fursa vijana kushiriki moja kwa moja ndani ya vikao vikubwa kama NEC. Lakini vile vile kuna kikao kikubwa cha kamati kuu ambacho mwenyekiti wetu wa vijana anashiriki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanawasilishiwa mawazo yao, ajenda zao na maono yao kwenye chama na serikali. Kwa hiyo chama chetu ni chama ambacho kwa namna kubwa kimeendelea kuwapa fursa vijana ukilinganisha na vyama vingine vya kisiasa Tanzania.
Okay, wewe kama mwakilishi wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, ni vijana wangapi ambao wamenufaika na wewe toka umekuwa kiongozi?
Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, unapotaka kusaidia, saidia umwachie Mungu, kwa sababu kusaidia ni sadaka. Siwezi kukwambia idadi kadhaa ya vijana ambao kupitia Umoja wa Vijana tumewasaidia, lakini nikuhakikishie tuna vijana wengi sana ambao wamepata msaada kupitia taasisi yetu Umoja wa Vijana. Nitakutolea mifano. Ukiangalia takwimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika mwaka huu, mwaka jana 24, kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kupata vijana wengi zaidi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vijana wengi wameaminiwa kuwa wenye viti na wajumbe katika mitaa yao. Sasa hiyo ni miongoni mwa faida kubwa ya Umoja wa Vijana, kwa sababu Umoja wa Vijana tukiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Kawaida Tulihakikisha ya kwamba tunashuka chini kuwashawishi vijana wenye uwezo kushiriki katika chaguzi za serikali za mitaa. Lakini kuna fursa za ajira. Serikali yetu imetoa wigo mpana sana kwenye ajira, na hizi ajira ziko za aina mbili. Ziko ajira ambazo rasmi serikalini, lakini kuna ajira ambazo haziko serikalini za kujiajiri. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia mwenyekiti wetu wa vijana, tulihakikisha tunasimamia upatikanaji wa 4% wa mikopo katika halmashauri na manispaa Tanzania nzima, ambazo fedha hizi zimetengwa kuwapa mikopo vijana kujishughulisha na biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana, kwa sababu fedha zile zilikuwa zimezuiwa kutokana na ubadhirifu uliokuwa unaendelea katika baadhi ya halmashauri, baada ya serikali ya Dr. Samia kuhakikisha kwamba fedha zile ziko salama, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha vijana Tanzania na kuhakikisha kwamba fedha zile sasa hivi zimetolewa kwenye halmashauri ili kuona ya kwamba vijana wenzetu wanaweza kupata mikopo kuweza kuwekeza na kufanya shughuli zao za kuchangia uchumi wa taifa letu.
Okay, Mheshimiwa Mneki, itambulike kwamba hata kifurushi cha Tigo kina saizi yake kwa sasa ni Yasi. Unahisi Bwana Stefano Wasira kwenye uwanda wa kisiasa ni saizi ya Bwana Heche?
Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hawezi kulinganishwa na kiongozi wa chama kingine chochote kile cha siasa Tanzania hii. Na nitakupa mfano kwa nini nasema hivyo. Chama cha Mapinduzi kihistoria ndio chama kilichoongoza ukombozi wa Afrika na nchi nyingine zilizokuwa katika ukanda huu wa SADC, Southern African Development Countries hizi ambazo tumeungana. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimeongoza Tanzania. Ni kabla ya muungano tano kilipambania uhuru kabla ya uhuru, na baada ya kuundwa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuungana vyama vyetu viwili, kimeendelea kuongoza dola. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi viongozi wake wana uzoefu mkubwa sana. Lakini umemzungumzia mzee Wasira. Ukiangalia CV ya mzee Wasira, ameshakuwa kiongozi mwandamizi wa muda mrefu ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja, ana uwezo mkubwa wa kuyatambua anayoyasema. Ukimzungumzia Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, kwanza ni kijana mdogo, uzoefu wake kwenye siasa ni mdogo, upangiliaji wake wa hoja haueleweki, wamewekeza zaidi kwenye kufanya fujo. Kwa hiyo utapima hapa kwamba uongozi wa mzee Wasira ambao ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni uongozi ambao umeangalia uwezo, uzoefu, uadilifu na namna ambavyo anaweza kusimama kukijengea hoja Chama cha Mapinduzi. Lakini huku kwengine huku unapomzungumzia Heche, uongozi wake ni uongozi wa mihemko, ni kijana anayejitafuta tunasema. Hata kwenye serikali nadhani kama ubunge aliwahi kukaa labda miaka 5. Kwa hiyo ukipima uwezo, uzoefu, uthubutu, kujenga hoja, utakuta kwamba mzee Wasira umri wake na wa Heche unaweza ukatofautiana, lakini kwenye uwezo wa kusimamia hoja na misingi ya kiuongozi mzee Wasira bado anabaki kuwa kiongozi bora zaidi.
Najua wewe ni kijana yupi ambaye yupo Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, huwa unatamani angelikuwa Chama cha Mapinduzi na huwa unatamani kufanya naye kazi, unaamini kwamba yule jamani jembe?
Sasa siwezi kukwambia ni kijana gani ambaye tunasema tunatamani yuko kwenye aje CCM, lakini niseme ya kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kinapokea kila mtu, ni chama ambacho kinawapokea vijana wote, uwe chama cha upinzani, uwe hauna chama, ukiamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama chetu kinaamini ya kwamba binadamu wote ni sawa.
Ikumbukwe kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya uchaguzi wake hapo nyuma kidogo. Bwana Tundu Lissu alikamia, alidai kwamba mimi nikija kuwa mwenyekiti wa chama taifa nitahakikisha ninashika dola na nitahakikisha chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kinashika urais. Je, nyinyi mmejipangaje kwa hilo?
Unajua ndugu mtangazaji, kuzungumza ni rahisi, kuzungumza ni rahisi, lakini kiongozi mzuri anapimwa kwa matendo.
Ni rahisi.
Mimi nikuulize hapa, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umeweka wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wake na vitongoji. Uchaguzi wa serikali za mitaa Umeonyesha Chama cha Mapinduzi tumeshinda kwa zaidi ya asilimia 99. Zaidi ya asilimia 99. Sasa ikiwa uchaguzi wa serikali za mitaa wameshindwa kusimamisha hata robo ya wagombea katika mitaa na vitongoji, wanawezaje leo kusimama na kujinadi ya kwanza ya kwamba wanaweza kushinda uchaguzi mkuu? Lakini turudi hapa. Uchaguzi ni numbers. Yaani huwezi kuzungumzia kushinda uchaguzi ikiwa huna numbers. Nitakwambia hapa. Chama cha Mapinduzi katika uongozi huu wa Dr. Samia tumeweza kuwa na wanachama waliosajiliwa zaidi ya milioni 12. Zaidi ya milioni 12. Hao ni wanachama pekee wa Chama cha Mapinduzi. Kumbuka chama chetu kina wanachama, kina wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, kina makada wanaokipenda Chama cha Mapinduzi. Wale wapenzi hatukuwaeka. Hiyo nakupa ni takwimu ya wanachama kwamba tuna wanachama zaidi ya milioni 12. Unawezaje kukishinda chama ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 12? Lakini jambo la mwisho niseme, sisi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais aliyegusa maisha ya Mtanzania. Leo ukimuuliza Mtanzania yoyote, nini Mama Samia amefanya katika wilaya yako? Nini Mama Samia amefanya katika kata yako? Hawezi kukosa jibu la kukupa. Mama Samia ameendelea kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanakuwa kipaumbele kwanza kuliko mambo mengine. Na ndio maana tunasema tuna uhakika wa kwenda kwenye uchaguzi mwaka huu 25 na tukashinda kwa kishindo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi tumejipanga, Chama cha Mapinduzi tuna wanachama wengi, Chama cha Mapinduzi tuna wapenzi wanaotupenda, na Chama cha Mapinduzi tuko tayari na hakijawahi kushindwa kwenye uchaguzi Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Sasa huwezi kulinganisha na chama ambacho kwanza hata uchaguzi wao ulianza na migogoro mingi sana. Ulianza kwa kulumbana, ulianza walikuwa wanatukanana wenyewe kwa wenyewe.
Wao walisema ni demokrasia.
Ni sawa wao wanasema demokrasia, lakini umeona wapi demokrasia inayoruhusu matusi ya kumkejeli kiongozi mwenzenu ndani ya chama chenu? Unajua, unapozungumza demokrasia lazima tujue mipaka ya demokrasia. Unapofikia unasema chama chako kina demokrasia kwa kuwatukana na kuwadhihaki matusi viongozi wenzako ndani ya chama, hiyo sio demokrasia, huo ni utovu wa nidhamu. Huo ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo demokrasia ya kweli iko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay. Ardhi Mtaji ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kupima viwanja na kupima ardhi, wanatoa ushauri kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kununua kiwanja ili aweze kununua kiwanja, kwa sababu unaweza ukahitaji kununua kiwanja kumbe serikali imeshawekeza pale. Okay. Ardhi Mtaji wanapatikana Nyasaka pale, na kiongozi wao ni Bwana Athumani Nathoro. Ungependa kuambia kitu gani sasa vijana hawa ambao wameamua kujiajiri ili na wao waweze kuwasaidia Watanzania kutokana na migogoro ya ardhi?
Nikushukuru sana. Labda nitoe wito tu kwamba waendelee kufanya kazi kwa uadilifu, waendelee kuwasaidia wananchi ambao wanadhulumiwa haki zao, na wasichukue rushwa kwa kuwakandamiza wananchi wanyonge. Lakini naamini kwa serikali hii yetu ya Dr. Samia tunafata misingi ya utawala bora. Naamini viongozi wa serikali wataendelea kusimamia misingi ya utawala bora. Vijana kujiajiri. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini ya kwamba sifa bora ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na sifa bora ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi lazima awe na kazi. Na tunasema kazi ni shughuli yoyote halali inayomuingizia kipato halali mwananchi. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya katiba yetu, tunahimiza watu kufanya kazi na kujiajiri. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa vijana wenzangu kujiajiri, kutumia fursa ambazo serikali zimetengeza mazingira bora na rafiki kwa vijana kuweza kujiajiri. Unapojiajiri unapata fursa ya kuwaajiri wengine, unapata fursa ya kujikwamua kiuchumi, unapata fursa ya kusaidia kipato katika familia yako, lakini kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yako. Na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 imesisitiza zaidi katika kutengeneza ajira kwa vijana. Kwa hiyo niwapongeze vijana wenzangu ambao wameamua kujiajiri, lakini pia nitoe wito kwa wale ambao bado wanaona fursa ya kujiajiri hawajaipata, waende katika maeneo yetu ya Chama cha Mapinduzi waonyeshwe fursa za kujiajiri.
Namaliza.
Mwisho wa kumalizia niwapongeze Media yenu na niwashukuru kwa kunialika.
BUJEPA Media.
Lakini vile vile niwaombe muendelee kufanya kazi ya kuyasema yale mazuri yaliyofanywa na serikali yetu, na msiache kusema yale mabaya ambayo yanafanywa na watu wasioipendea mema Tanzania yetu. Hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Niwashukuru sana.
Tulikuwa tunazungumza na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC ambaye amefika mkoa wa Mwanza hapa. Lengo na dhumuni ni kuzungumza na vijana na kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mneki, sisi tunakuambia tumesanuka.
Asante, tuko pamoja. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Haya.